Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya S2Kizzy QueenDareen Ricardo Momo kumpelekea zawadi Chibu D Diamond Platnumz, na katika bwana hizi zawadi S2Kizzy kamnunulia yeye gitaa na wakawa pale wamepigiana, Diamond Platnumz akawa amepiga wimbo wake wa Nenda Kamwambie, anasema huo ndo wimbo ambao umemtoa, so kila akikaa jamaa na utafakari tu wa wimbo katika siku yake hii ya kumbukumbu ya kuzaliwa, jamaa anasema ana utafakari tu wa wimbo, unaona bwana. So wakawa wameimba pale kwa pamoja, Nenda Kamwambie na nini. Of course vitu ni vizuri, vitu ni vingi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi mtu wangu. Na comment sasa za watu ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli, wengi wakimsifia QueenDareen pia upendo ambao yuko nao kwa Diamond Platnumz, sio kwa wa nchi hii aisee, licha kwamba watu walitaka kuwagombanisha sio ndugu na nini, lakini wana upendo sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndio mshangae sasa jamani, yani usiku huu wa jana Zuchu hajakanyaga hata kwa Diamond Platnumz wala kumposti. Kuna nini? Anasema umeona QueenDareen jamani alivyo na roho nzuri. Yakaja akasema kwamba Zuchu atawaua aisee kwa kuhangaika huku kweli. Yakaja akasema wanalala wote, sio lazima aposti, nyie endeleeni kutafuta chokochoko. Mwingine pia akaja akasema mimi nampendaga QueenDareen jinsi ambavyo alivyo na upendo kwa Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema kwamba QueenDareen kiukweli Mungu tu ampe lililo jema katika maisha yake. Kwa sababu kwamba kwa nini sio kaka yake? Anasema kwamba nipe majibu mazuri. Sikuwepo wakati inagundulika sio kaka yake. Akaja akasema kwamba sasa ni anasemaje? Anasema kwamba ni kaka yake kipenzi. Anasema wacha kuyumbisha umbisha maneno. Kwani wewe una wakaka wangapi mnaheshimiana na hamna undugu wowote? Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Diamond Platnumz kiukweli ana watu wanaompenda sana. Sijui ni kwa sababu ya pesa. Jamani. Muda mwingine sio pesa ila ni upendo wa dhati watu wanakuwa nao kwa bosi. Ni kutokana na pia na bosi anavyoishi na watu ya bosi anavyoishi na watu, manake ndivyo hivyo hivyo wale watu watamfanyia yaliyo mema zaidi. Lakini kama wewe ni bosi unakuwa mnonko mnonko, basi lazima vitu pia ambavyo wanakufanyia viwe vya kinonko nonko, au sio? Ya, tuangalie jamani hapo video ambazo zimeweza kupostiwa, alafu nitarudi kwa taarifa nyingine nyingi nyingi zaidi.
It's your birthday. It's your birthday. Godi, it's your birthday. You go to party. It's your birthday. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Sasa ndio zinaanza. Zawadi ndio zinaanza.
Happy birthday to
Eh bana.
Sasa kitu gani?
you.
Mimi ndio kitu gani?
Eh bana.
Ya keki magita.
Baada ya mtu mbaya sifa
Jimmy.
hakuna cha kumpa.
Mweke mbali na Jimmy.
Ila mimi nimeamua kumpa zawadi.
Mimi nilikuwa najua keki hiyo.
Hamna
Najua keki.
Hamna zawadi, tunajua siku hizi tushakuwa watu wazima.
Bwana wewe.
maua uelewi.
Ndio maua, vichokoleti. Najua hii una maana nayo kubwa sana
Bwana wewe. Kweli sana.
katika mambo yetu.
Hebu kalenda kule tena bana. Ndio kwa sababu hajui kuifungua mita.
Eh bana. Bana
Sasa mnaweza.
nani cha umeme.
Kwani cha umeme?
Cha umeme unaweza ukapiga ukaunganisha pale ukapiga kodi yako.
Baadaye tunazungukia baadaye tumepiga
Baadaye unaweza ukapiga kodi tukachukua ya kwako baadaye.
Unaitoa kitu kufanya uweze kukitumia gari. Unaleta kitu wewe umekitumiaje? Basi kodi ni hizo hizo guys.
Ndio mtandiko.
Bwana kwa inakuwaje? Sawa sawa. Mpaka baki mpaka sasa hivi kuka kwa
Birthday ipo au?
Ndio tunaliamsha.
Sasa tunaweza tukarekodi tukapiga tukarekodi kwenye nani?
Wapi tunaingiza pale.
Nataka tuagite zai.
Na chocolate hapa.
Chocolate. Wow.
Kwanza nipige kodi ya nyimbo ya Nakamwambie kwa sababu ndio nyimbo ambayo alionitoa na mimi nabidi kunienzi kama siku ya kunienzi. Kamwambie jinsi navyompenda mimi kama mapenzi bado.
We.
Kamwambie jinsi navyompenda mimi kama mapenzi bado.
It's your birthday. It's your birthday. Godi, it's your birthday. You gonna party that it's your birthday. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Zinaanza.
Happy birthday to
Kitu gani?
Bana.
Ya keki magita.
Basi.
Jimmy.
Hakuna cha kumpa.
Mweke mbali na Jimmy.
Ila mimi nimeamua kumpa zawadi.
Mimi nilikuwa najua keki hiyo.
Zawadi tunajua siku hizi tushakuwa watu wazima.
Maua uelewi.
Maua, vichokoleti. Najua hii una maana nayo kubwa sana.
Kweli sana.
Katika mambo yetu.
Bana.
Hajui
Bana
Ah, samahani.
Nani cha umeme.
Kwani cha umeme?
Unaweza ukapiga ukaunganisha hapa ukapiga kodi yako.
Tunazungukia baadaye
Baadaye unaweza ukapiga kodi tukachukua ya kwako baadaye.
Unaitoa kitu kufanya uweze kukitumia gari. Kile kitu wewe umekitumiaje? Basi kodi hizo hizo.
Guys.
Bwana kwa inakuwaje?
Sawa sawa.
Mpaka baki mpaka sasa hivi kuka kwa
Birthday ipo au?
Tunaliamsha.
Sasa tunaweza tukarekodi tukapiga tukarekodi kwenye nani? Tunatumika wapi tunaingiza pale.
Nataka tuagite zai.
Na chocolate hapa.
Chocolate. Wow.
Kwanza nipige kodi ya nyimbo ya Nakamwambie kwa sababu ndio nyimbo ambayo alionitoa na mimi nabidi kunienzi kama siku ya kunienzi. Kamwambie jinsi navyompenda mimi kama mapenzi bado.
We.
Kamwambie jinsi navyompenda mimi kama mapenzi bado.
It's your birthday. It's your birthday. Godi, it's your birthday. You gonna party that it's your birthday. Hey, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Zawadi.
Happy birthday.
Bana.
Kitu gani? Kitu gani?
Bana.
Ya keki magita.
Basi.
Jimmy.
Hakuna cha kumpa.
Mweke mbali na Jimmy.
Ila mimi nimeamua kumpa zawadi.
Mimi nilikuwa najua keki hiyo.
Hamna.
Najua keki.
Zawadi tunajua siku hizi tushakuwa watu wazima.
Maua uelewi.
Maua, vichokoleti. Najua hii una maana nayo kubwa sana.
Kweli sana.
Katika mambo yetu.
Bana.
Hajui
Bana.
Ah, samahani.
Nani cha umeme.
Kwani cha umeme?
Unaweza ukapiga ukaunganisha hapa ukapiga kodi yako.
Tunazungukia baadaye
Baadaye unaweza ukapiga kodi tukachukua ya kwako baadaye.
Unaitwa kitu kufanya.